Lakini mtambue wafanyakazi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nyinyi ndio mnabeba dira, dhima na malengo ya tume. Mkishirikiana kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi, mtaendelea kuleta mafanikio katika uendeshaji wa shughuli zote za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mkurugenzi alikuwa anaeleza hapa masuala ya uboreshaji wa majaribio mmefanya kwa siku 7 kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora na kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara kuanzia tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023. Zoezi hili mmelitekeleza kwa nguvu na ari ya juu, jambo linalopelekea kufanyika zoezi hili kwa ufanisi kabisa. Tumeona kwamba mmejipanga, tumeona kwamba mko tayari na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura linalotarajiwa kuanza mapema mwaka 2024. Endeleeni na spiriti hiyo hiyo ya umoja na mshikamano. Lakini kuna jambo nilitaka hapa niseme, ni jambo la kuendelea kuhamasishana sisi kama wafanyakazi, lakini tunakushukuru sana na tunakupongeza tena mkurugenzi, ulipopokea maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba mfanye kama sisi tulivyofanya ile retreat ya watumishi. Kwa kweli ni jambo zuri. Sisi tunawapongeza, lakini tunasema muendelee. Msije mkawa mmepokea mwaka huu alafu mwaka kesho tena msifanye. Endeleeni kufanya. Tunawashukuru wenzetu mifuko yote, lakini WCF, PSSF, NSSF na watoa mada mbalimbali. Lakini nimependa namna ambavyo mnaendeleza ushirikiano na wenzetu kutoka Zanzibar. Tunawashukuru pia sana kwa kushiriki. Endelezeni mashirikiano haya ili tuendelee kufanya kazi vizuri. Lakini kwa nini tunakutana kama wafanyakazi? Ni ofisi ya Waziri Mkuu tu inatuambia tukutane ili mfanye kazi kwa bidii na mkajiepushe na mambo yanayoweza kuathiri utendaji wa majukumu ya tume. Lakini epukeni kujihusisha na vishawishi vya namna yote ile ambavyo vitapelekea kukiuka maadili na uvujishaji wa siri. Tume ya Taifa ya Uchaguzi tunawategemea sana, ni chombo muhimu sana kwenye taifa letu. Kwa hiyo mkashikamane, nimehimiza sana, mshikamane, muwe na ushirikiano na ushirikiano uwe ndio nguzo yetu. Hii itasaidia kufanikisha majukumu yetu kwa pamoja na kwa kasi zaidi. Kama mnavyojua, tunaelekea katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura litakaloanza mapema mwaka 2024. Na wasihi kujiandaa kikamilifu na kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa 100%, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha maandalizi yote yanakamilika kwa wakati. Ndugu wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, napenda kuwaasa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu mnapotekeleza majukumu ya tume, na mnatakiwa kuepuka lugha zozote za uchochezi zinazoweza kuleta uvunjifu wa amani na kuhatarisha maisha ya Watanzania. Na nimehimiza tena hapa, muendelee kushirikiana na watumishi wenzenu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, baraza hili kama alivyosema katibu lina wajumbe 48 na akidi imetimia. Mheshimiwa Waziri, naomba niseme machache sana. Mosi, baraza hili lipo kwa mujibu wa sheria ya ajira na mahusiano kazini. Na moja ya kazi ya baraza hili ni kufungua milango ya majadiliano ya wazi pasipo kuogopana kati ya mwajiri na mwajiriwa. Ni eneo ambalo wawakilishi wa watumishi huwa wanakuja kujadiliana na mwajiri na kutoa mapendekezo mbalimbali kwa ajili ya ufanisi bora wa taasisi husika. Na mabaraza haya ndio yanatoa mwelekeo wa taasisi iende wapi, lakini kwa kupitia utekelezaji wa kazi ambazo zimefanyika katika nusu mwaka na pia kutoa mwelekeo au maoni ya bajeti ya mwaka unaofuata. Na majukumu yetu ya kawaida, tunaendelea kwenye uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Mheshimiwa Waziri, tunategemea Mungu akitujalia mwakani tutaanza mchakato rasmi. Sasa tuko kwenye mchakato wa manunuzi ya vifaa mbalimbali vya uboreshaji wa daftari hilo. Lakini pili, hivi karibuni tumemaliza, Mheshimiwa Waziri, uboreshaji wa majaribio umefanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia 90. Changamoto ni moja tu, Mheshimiwa Waziri, katika mfumo wetu sasa tunataka turuhusu waliokuwa kwenye daftari wanataka kuboresha taarifa zao kwa namna moja au nyingine, watumie mfumo wetu wa kwenye simu au kompyuta. Lakini kwa kweli katika kata mbili, kata ya Ikoma kule Rorya mkoa wa Mara na kata ya Ng'ambo manispaa ya Tabora mkoa wa Tabora, hakuna hata mmoja aliwahi alijaribu kwenye eneo hilo. Kwa bado hatujatesti kwamba inakwendaje.
Adha hizi changamoto ambazo tunazitarajia na ambazo tumezipata na tumeshafanya maandalizi kwa ajili ya manunuzi ambayo yatakidhi vifaa vitakavyoweza kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura.